God bless you. Kwa majina naitwa Prophet Clear Malisa, the son of the Gaffer. Jumapili ya leo ninayo furaha kukutakia heri ya Pasaka, mtazamaji wa Clouds TV. Jumapili ya leo tunakumbuka miaka mingi ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Kwa nini tunasherekea Pasaka? Au Pasaka ilianzia wapi? Wakati Mungu anawakomboa wana wa Israel kutoka utumwani, kutoka Misri, akamtuma mtumishi wake Musa. Musa alienda na mapigo mengi kwa Farao. Katika mapigo yote ambayo Farao alipigwa na wana wa Misri, hakumruhusu Musa na wana wa Israel watoke katika nchi ya utumwa. Lakini liko pigo moja ambalo Mungu alimwambia Musa kwamba andaa watu wa Israel usiku wa leo. Nitapita wakati wa usiku nikiangamiza mzaliwa wa kwanza. Lakini wewe Musa utachinja mwana kondoo, utamchinja kondoo mume, na katika huyo kondoo mume utakayemchinja, vivyo hivyo kila familia itachinja kondoo mume, na huyu kondoo damu yake itapakwa kwenye milango. Then nitakapokuwa nikipita kuangamiza wazaliwa wa kwanza katika Misri, nitakapoiona ile damu nita pass over, nita pass over, sitaingia kuua mle ndani, ile damu itakuwa ikinizuia. Na siku hii mtakavyotoka kutoka Misri itakuwa kumbukumbu kwenu, itakuwa ni ukumbusho kwenu, kwenu ninyi na vizazi vyenu. Kwa hiyo inaitwa Pasaka kwa sababu ya yule kondoo aliyechinjwa akasababisha hasira ya Mungu isiwaangamize wale ambao damu ilikuwa kwenye milango yao. Lakini pia Biblia inatuambia katika nyakati hizi, kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8, mwana-kondoo aliyesulubiwa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu na dunia, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya Yesu kuja, au wakati ule wana wa Israel walipokuwa wanatolewa utumwani, ilikuwa ni picha au kimvuli cha maisha wa Kristo wakati huu, kwamba tutakuwa tupo utumwani. Utumwani ni sehemu ya dhambi, na katika sehemu ya dhambi au maisha mabaya ya dhambi tutakayokuweko, Yesu atatumika kama mwana-kondoo ambaye damu yake haitapakwa mlangoni, bali itamwagika msalabani. Baada ya damu yake kuwa imemwagika msalabani, yoyote ambaye atampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi ile damu itakaa juu yake wakati huu. Hasira ya Mungu ikishuka, ikiona ile damu, basi yule mtu atakuwa na rehema, kwa sababu ile damu itakuwa ikinena mema juu ya maisha yake. Kwa tunasherekea Pasaka kwa sababu tunakumbuka upendo ambao Mungu alituonesha hata akamtoa mwanaye wa pekee, yani Yesu Kristo. Nataka ufahamu kitu kidogo ambacho kitakusaidia. Mungu alivyotaka kumkomboa mwanadamu, na si tu kumkomboa mwanadamu, kwa sababu alimuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden, na bustani ya Eden haikuwa duniani wala haikuwa mbinguni. Bustani ya Eden ilikuwa ni kama pota kwa Kiingereza, yani nusu mbingu nusu nchi. Mungu hawezi kushuka duniani kwa sababu alikuwa, ili ukae duniani unahitaji kuwa na mwili, na mwanadamu hakuumbwa ili akae duniani, aliumbwa ili akae kwenye bustani ya Eden na awe anakutana na Mungu. Duniani ilikuwa ni sehemu ambayo mwanadamu alitakiwa awe anashuka, analeta impact duniani, then anarudi kwenye bustani ya Eden kukutana na Mungu. Nini kilifanyika? Shetani ilimuuma sana kuona kwamba mwanadamu amekabidhiwa Eden, amekabidhiwa sehemu ya kukutana na Mungu. Kumbuka, kiumbe wa kwanza kukaa kwenye bustani ya Eden akuwa Adam, Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel 28 kusoma kuanzia mstari wa 13 na kuendelea, anasema Lucifer, wewe ulikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Mungu alikuweka katika bustani nzuri ya Aden. Biblia ya Kiswahili imesema Aden, Biblia ya Kiingereza imeweka vizuri ni Eden. Kwa hiyo na mawe yote ya thamani, dhahabu, almasi, yakuti, yote yalikuwa ni kifuniko chako. Kwa hiyo kiumbe wa kwanza kuwekwa kwenye bustani ya Eden hakuwa mwanadamu. Kiumbe wa kwanza alikuwa ni Shetani. Lakini Shetani alipoasi akatolewa mbinguni na akatolewa kwenye bustani ya Eden. Mungu akasema isiwe tabu, kwa sababu Mungu aliona yuko mpweke. Alivyoona yuko mpweke, na kama unavyoelewa kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta. Tambua, Mungu hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu awe na nguvu, kwa sababu kulikuwa kuna viumbe wenye nguvu kama malaika Mikael. Mungu hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu ajue mafunuo na siri nyingi. No, kulikuwa kuna malaika Gabriel is the angel of mystery, ni malaika aliyebeba siri za Mungu. Mungu alikaa mbinguni akawa amekosa kitu kimoja kinaitwa intimacy au mahusiano. Katika sheria, the law of intimacy au sheria ya mahusiano, mwanadamu hata akamilike vipi hawezi kuwa na uhusiano na paka. Mwanadamu hata akamilike vipi hawezi kuwa na uhusiano na mbwa na ng'ombe, labda awe ana mapepo au kuna roho nyingine imemwingia. Kwa hiyo Mungu alikosa kiumbe ambacho anaweza akawa na mahusiano nacho, akawa na intimacy nacho. Akiangalia malaika, alishindwa kuwa na intimacy na malaika kwa sababu hafanani na malaika. Alishindwa kuwa na intimacy au na mahusiano na malaika Gabriel. Alishindwa kuwa na mahusiano na maserafi. Alishindwa kuwa na mahusiano na makerubi. Alishindwa kuwa na mahusiano na wenye uhai wanne. Akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Maanake ni kiumbe kitakachofanana na mimi ili niwe na mahusiano nacho, ili niwe na intimacy nacho. Kwa akakiumba hichi kiumbe ambacho kiliumbwa hakifanani na malaika, hakifanani na makerubi na maserafi, hakifanani na wazee 24, hakifanani na wenye uhai wanne. Hichi kiumbe kiliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kiliumbwa kwa ustadi, kikaitwa Adamu. Maana yake Adama, take it from the ground, and akakipulizia pumzi. Ile pumzi kwa Kiebrania inaitwa spash, luak. Ile pumzi ni Mungu mwenyewe akaingia ndani ya mwili ili awe na mahusiano na hichi kiumbe ambacho ni mwanadamu, na akakiweka kwenye bustani ya Eden. Kwa nini alikiweka kwenye bustani ya Eden? Nimekwambia ndugu mtazamaji wa Clouds TV, huyu mwanadamu aliwekwa kwenye bustani ya Eden kwa sababu Eden ilikuwa ni kama lango, ilikuwa ni sehemu ambayo ipo katika nusu mbingu nusu nchi, na Mungu alikuwa akitaka akienda kila siku kumtembelea huyu mwanadamu kwa ajili ya mahusiano. Shetani akaumia sana, akaamua kumtoa mwanadamu katika bustani ya Eden, akampa ujuzi, akala lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Unaposikia miti iliyokuwa kwenye bustani ya Eden, usifikiri ilikuwa ni miti. Miti ilikuwa ni watu, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya alikuwa ni shetani mwenyewe, na mti wa uzima alikuwa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu alitegemea mwanadamu ataishi kupitia mti wa uzima, lakini mwanadamu akadanganyika na shetani na akala tunda. Lile tunda yalikuwa ni maarifa, na yale maarifa au neno lililomwingia mwanadamu kupitia Eva likamtoa kwenye bustani ya Eden. Sasa tangu wakati huo mwanadamu alipotoka kwenye bustani ya Eden, Mungu akaanza mpango mkakati, akaanza mchakato wa kutaka kumrudisha mwanadamu. Na alipoanza huu mchakato, mchakato huo unaitwa wokovu.
Mungu alitumia mbinu nyingi kutaka kumwokoa mwanadamu. Alitumia magharika, ikashindikana. Gharika ya Nuhu, safina ya Nuhu haikumsaidia Mungu. Alitumia hasira akashusha moto wakati wa Elia. Alitumia nguvu nyingi kugawanya bahari, tumia manabii wake Musa. Mawe ya mfalme Daudi yaliyomwangusha Goliati haikuwa faraja ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Mungu alitumia vizazi na vizazi kujaribu kumpiga shetani na kukomboa watu. Aliita mafuriko, mvua ya mawe ilishuka, jua lilisimama, Joshua akapigana vita, lakini mwanadamu au ukombozi halisi ulikuwa haujakamilika. Lakini siku moja kukawa kuna kikao mbinguni, kwa sababu Mungu wakati huu anajiona mpweke. Malaika Gabriel hawezi kuwa na mahusiano na Mungu, hawezi kuwa na ushirika na Mungu. Malaika Mikael hawezi kuwa na ushirika na Mungu. Mungu yuko na upweke, anahitaji ushirika. Akaitisha kikao mbinguni, akasema ni mtume nani? Yesu akasema nitume mimi. Wakati huu Mungu akatumia silaha ya mwisho inayoonekana kama ni silaha dhaifu, lakini ni silaha yenye nguvu, nayo inaitwa silaha ya upendo na msamaha. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alivyotumia silaha ya upendo, udhihirisho au manifestation au demonstration of love, ndio tukaiona kwenye msalaba wa Calvary. Siku ya Ijumaa Kuu tunakumbuka siku ambayo Yesu alisulubiwa pale msalabani, Pasaka wetu aliye hai. Na siku kama ya leo Yesu alifufuka. Yesu hakufufuka baada ya siku ya tatu. Yesu alifufuka siku ya tatu. Alikufa Ijumaa, akazikwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ambayo ni siku ya tatu akafufuka. Ukisema alifufuka baada ya siku ya tatu, maana yake alifufuka siku ya nne. Yesu alifufuka siku ya tatu. Na siku ya nne ambayo Jumatatu, Mariamu akiwa anaenda kaburini siku ya Jumatatu kama ya kesho, akakuta kaburi liko wazi. Yesu akamwambia, watafutaje kilicho hai katikati ya walio wafu? Na nikwambie, sikukuu hii ya Pasaka na kuchallenge unanitazama wakati huu kupitia Clouds TV, itumie kudhihirisha upendo, itumie kupokea upendo. Jifunze kutumia silaha ambayo Mungu aliitumia, nayo ni silaha ya upendo. Kwa nini upendo una nguvu? Upendo ni Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema Mungu ni pendo. Katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, ukisoma kuanzia mstari wa 16 anasema, kama ambavyo Mungu aliutoa uhai wake, nasi imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine. Maanake imetupasa tuumie ili wengine waweze kupona, na huwezi kuumia ili wengine wapone kama hauna upendo. Baba, mama, kiongozi unanitazama wakati huu, najua umepitia mengi, umekutana na mengi, umepigana na mengi, changamoto ni nyingi. Umetumia gharika kama Mungu, vitu havijawa. Umetumia moto kama Mungu, vitu havijawa. Basi wewe uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu aliposhindwa silaha zake zote, alitumia silaha ya upendo. Upendo haujawahi kufeli. Upendo haujawahi kushindwa. Siku ya Pasaka ya leo, ewe ndugu Mtanzania, mtazamaji wa Clouds, jifunze kudhihirisha upendo. Navyoongelea upendo, ziko aina kadha wa kadha za upendo. Aina ya kwanza ya upendo inaitwa storge. Hii ni family love. Aina ya pili ya upendo kwa Kiebrania inaitwa erotic ama sexual love. Aina ya tatu ya upendo inaitwa agape. Hii inaitwa agape ama agapao, This is God kind of love. Ni upendo wa Mungu mwenyewe. Navyoongelea upendo, siongelee upendo unaokupelekea kutenda dhambi. Naongelea upendo unaosababisha uponyaji. Naongelea upendo utakaomfanya mtu mwingine amuone Mungu yupo kupitia wewe. Na upendo huo huwezi ukauonesha kama hauna upendo ndani yako. Upendo nauongelea mimi ambao ulizaliwa nyakati za Pasaka, ambao huo upendo unaweza kukuokoa. Kwa lugha nyingine unaitwa Kristo, unaitwa Yesu Kristo. Anasema lile pendo lilikaa kwetu nasi tukaliona. Anasema lile pendo ambalo ni Kristo mwenyewe, ndio pendo lenyewe, ndio Mungu mwenyewe. Lazima umpokee siku ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako sio dini mpya. No, sio dini mpya. Unakuwa umepokea kweli, njia na uzima. Kuna mambo machache yalifanyika pale msalabani kama hujui. Pale msalabani, cha kwanza upendo ulizaliwa, cha pili nuru ilizaliwa, cha tatu msamaha ulizaliwa, cha nne kanisa lilizaliwa. Alivyochomwa mkuki ubavuni ilikuwa ni ishara ya kulizaa kanisa. Maandiko yanasema yalitoka maji kisha ikatoka damu. Mama akiwa anaenda leba, chupa likipasuka, inatoka maji kisha inatoka damu, mtoto anazaliwa. Pale msalabani Yesu alizaa upendo, alizaa nuru na alizaa ufufuo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari 11, Roho yule yule aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yetu sisi. Hawezi kukaa mpaka umempokea Yesu. Anakaa ndani yetu sisi, atauisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. My God, my God. Siku ya leo nataka upokee upendo, na huwezi kupokea upendo kama hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna tofauti kati ya kuokoka na kuzaliwa mara ya pili. Yamkini wewe ni Mkristo, unaweza ukawa unahisi ya kwamba ulishazaliwa mara ya pili, na yamkini umeokoka na hujazaliwa mara ya pili. Kuna tofauti kati ya kuona ufalme wa Mungu na kuingia ufalme wa Mungu. Damu ya Yesu inakusaidia kuokoka. Na kipindi hichi cha Pasaka tunakumbuka jinsi ambavyo wana wa Israeli kule Misri walivyookoka kutoka kwenye mikono ya Farao kwa damu kupakwa kwenye milango yao. Na sisi tunaokoka kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa Wakristo wengi wameokoka na hawajazaliwa mara ya pili, na watu wengi hawajaingia kwenye stage ya kuzaliwa mara ya pili. Inasikitisha mpaka watumishi wa Mungu hawajui tofauti ya kuokoka na kuzaliwa mara ya pili. Tunaokoka kwa damu ya Yesu. Kuokoka ni kutoka kwenye hatari, kama wana wa Israeli walivyotoka kwenye hatari ya kuuawa na Farao, walivyotoka kwenye hatari ya utumwa. Unaokoka na ajali, umeokoka. Mtu akiokoka na moto ameokoka. Yes, unaokoka kwa damu ya Yesu. Lakini unaweza ukaokoka na usiende mbinguni. Yes. Nini maana ya kuzaliwa mara pili? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza, nanyi mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, yaani neno la Mungu. Kwa tunaokoka kwa damu ya Yesu, tunazaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu. Mtume Petro analiambia kanisa, yatamanini maziwa ya akili, maziwa ni neno la Mungu, yasiyogoshiwa, kwa ajili ya hayo mpate kuukulia wokovu. Manake unazaliwa mara ya pili kwa neno. Ukishaokoka, manake unavotoka dhambini umetoka kwenye hatari, umeokoka. Na kinachokuokoa ni damu ya Yesu. Lakini unazaliwa mara ya pili kwa neno. Lazima ukae chini ufundishwe neno na mwalimu mzuri kama anayekufundisha wakati huu, ndipo unaweza kuzaliwa mara ya pili. Utajuaje kama umeokoka na hujazaliwa mara ya pili? Unavyozaliwa mara ya pili, Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia, vitoto vyangu vichanga na waonea uchungu na waonea utungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kuzaliwa mara ya pili manake Kristo ambaye ni neno, ambaye hilo neno lilikuwepo tangu mwanzo. Sema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwako na Mungu, huyo neno Alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili, tukauona utukufu wake. Kwa hiyo neno ambaye ni neno ambalo hilo neno ambalo ni mbegu isiyoharibika ni neno la Mungu ambaye ni Kristo mwenyewe. Unavyofundishwa neno, anaumbika ndani yako, na anavyoumbika ndani yako, ile mbegu ambayo ni neno ikiingia ndani yako inakutana na tumbo la uzazi wa kiroho. Kuna tumbo la uzazi ulilotoka kwa mama yako ambalo Yeremia analiongelea katika kitabu cha Yeremia 1, anasema kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu na dunia nalikujua, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutambua. Ile ni tumbo la mama. Lakini Mtume Paulo anaongelea tumbo la pili ambalo kila mtu analo. Anasema mnao walimu wengi katika roho, lakini mnaye baba mmoja aliyewazaa nyinyi katika roho. Mtume Paulo, umewazaa katika roho? Yes, amewazaa kwa sababu anaongelea tumbo la uzazi, tumbo katika roho. Tumbo hili unalipokea, na tumbo hili kila mmoja analo. Tumbo hili linatakiwa lipokee mbegu sahihi isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu, na ikishaingia ndani yako mimba inatungwa. Mimba hii inavyotungwa, ndio Mtume Paulo anawaambia Galatia, vitoto vyangu vichanga ninawaoneni uchungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Inatungwa mimba ya Kristo, inatungwa ndani ya roho yako, na Kristo anaumbika ndani yako. Akishaumbika ndani yako, anazaliwa ndani yako, ndio unakuwa umezaliwa mara ya pili. My God. Na mimba hii kisha kuwa imetungwa ndani yako, unaanza kuwa na tabia kama za mama mjamzito. Mama mjamzito anakuwa anatapika baadhi ya vyakula, maanake baadhi ya tabia automatically unaanza kuzitapika. Baadhi ya marafiki unawatapika, baadhi ya maisha unayatapika. Hauhitaji mtu akuombee uache pombe. Akishaanza kuumbika ndani yako Kristo, automatically pombe unaanza kuikataa. Mazingira uliokuwa unaona kawaida kutenda dhambi unakuwa unakataa. Why? Kwa sababu Kristo anaumbika ndani yako, kuna mimba unakuwa umeibeba. My God. Ninasikitika kusema wengi wameokoka hawajazaliwa mara ya pili. Ndio maana maisha walioishi kabla hawajamjua Yesu na tayari wamemjua Yesu hayana utofauti. Ukiona unaenda kanisani na ukitoka kanisani, ratiba ambazo ulikuwa unazitenda kabla hujaanza kwenda kanisani ni sawasawa na ratiba zile zile baada ya kwenda kanisani. Maana yake umeokoka. Yes. Yes, umetoka kwenye hatari. Yes, unauona ufalme wa Mungu, lakini Kristo hajaumbika ndani yako, maana yake hujazaliwa mara ya pili. Ukiokoka unauona ufalme wa Mungu, lakini ukiumbika, Kristo akiumbika ndani yako ukiwa umezaliwa mara ya pili, maana yake umezaliwa katika Roho, unaanza kuwa kama Yesu duniani. Huu ni ujumbe wangu wa Pasaka kwa kila mtazamaji wa Clouds TV. Nataka uchukue step ya imani, hatua ya imani, uokoke. Lakini nataka ujiunge na mafundisho ambayo ninafundisha. Nachukua hatua ya imani. Njoo uonane nami nikufundishe neno la Mungu. Karibu Kingdom Embassy, napatikana Ubungo Riverside kwa Prophet Clear Malisa. Ukifika pale Riverside, my God, ukifika kwa Prophet Malisa atakufundisha neno ambalo ni mbegu isiyoharibika litakalosababisha Kristo aumbike ndani yako, uzaliwe mara ya pili. Nataka nikuombee wewe ambao unatazama Pasaka hii ukiwa nyumbani kwako. Unaweza ukaweka mkono wako kifuani kwako. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika kwenye msalaba wa Kalvari haikumwagika bure. Popote unanitazama wakati huu, my God, una kansa, ninaamuru kansa ikuachie. Una HIV, ninaamuru HIV ikuachie. Una mapepo, ninaamuru yakuachie. Nguvu ya Mungu ikuguse unaposhika mkono huu. In the name of Jesus Christ, kurabashata kenamandus. Nguvu ya Mungu ikuguse unaposhika mkono huu kwa damu ya mwanakondoo aliye hai. In the name of Jesus, receive grace, receive grace, receive grace. Nguvu ya ufufuo ifufue biashara iliyokufa, maisha yaliyokufa, ndoa iliyokufa, kazi iliyokufa, kampuni iliyokufa. Pia usisahau kufika kanisani leo, ibada bado inaendelea. Ibada bado inaendelea, usikae nyumbani. Njoo unywe damu ya Yesu, sio tu ipokee, unywe damu ya Yesu ili uokoke vizuri. Njoo utakavyokunywa damu ya Yesu, maisha yako yatakuwa kama alivyokuwa.
Kuna mtu unanitazama wakati huu, kila unachofanya kimekuwa kikiharibika. Nasema tuko kwenye msimu wa ufufuo. Yesu ana uwezo wa kufufua uchumi wako, ana uwezo wa kufufua mahusiano yako, ana uwezo wa kufufua. Kaburi liko wazi saa hii. Mwanaume alishamaliza kazi, kaburi liko wazi. Katika jina la Yesu, malaika aliyeviringisha jiwe pale kaburini akaviringisha ugonjwa ulionao Jumapili ya leo, huo ugonjwa ukuachie. Shika glasi ya maji, nataka niombee maji. Ninabadilisha hayo maji ulionayo hapo nyumbani kwako yawe ni upako, yawe maji ya uzima, yawe maji ya uzima, yawe maji ya uzima. Ukinywa fibroids zikakuachie, majini maaba yakakuachie, kansa ikakuachie, uchumi wako ukafunguke. Fuatisha sala hii, sema: Baba, asante kwa Pasaka, asante Yesu kwa kukubali kufa kwa ajili yangu. Na leo Jumapili ya leo ninakubali kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa naikataa dhambi na kukubali Yesu, naikataa dunia na ukubali ufalme wa Mungu. Njoo kwenye maisha yangu, nimefungua milango iko wazi. Futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu na mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe na Roho wako Mtakatifu aniongoze kuanzia sasa. Kuanzia sasa nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Umeokoka. Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kutoka kwenye hatari umeingia kwenye uzima. Sasa kama umesali sala hii na uko mbali na Prophet Malisa, tafuta kanisa lote la imani wanalomwamini Kristo, nenda wakakufundishe neno la Mungu uweze kuzaliwa mara ya pili. Lakini kama uko Dar es Salaam au uko jirani unaweza kunifikia, karibu. Usiache kutazama Clouds TV, usiache kufuatilia masomo ya Prophet Malisa, Prophet Clear Malisa, Instagram, Facebook, YouTube. Andika Prophet Clear Malisa, click button ya kufollow, subscribe kwenye account ya YouTube. Maisha yako yatakuwa kama alivyokuwa. Mungu akubariki. Shalom. Heri ya Pasaka katika jina la Yesu. Amen. God bless you.